Inaonyesha kwamba bado masuala ya afya ya akili kwenye masuala ya mama na mtoto ni vitu ambavyo viko nyuma kidogo. Kwa hivyo hii ni fursa pekee yake ya kuvileta mbele na kuanza kutizama, kwa sababu ishu kama za family planning tunazifanyia kazi, ishu kama za lishe tunazifanyia kazi, ishu kama watu wetu kwenda vituo vya afya mapema tunafanyia kazi, lakini kwenye ishu ya afya ya akili kwa kweli bado tulikuwa nyuma. Kwa hivyo sasa tunaendelea kuamka kuelekea mbele ili kuhakikisha kwamba zile lea zote zimemkwaza mama ili asiweze kutoa mtoto bora tunaziondoa kikamilifu kabisa. Matokeo haya tuliyopata hapa yatatusaidia sisi sasa kutengeneza afua na mwenendo wa kuweza kwenda kuziondoa hizi changamoto. Mama yote yule ambaye ana matatizo ya afya ya akili, kama ni stress, kama ni anxiety au masuala ya wasiwasi, basi inaonyesha tafiti kwamba hata uwezo wake wa kunyonyesha mtoto unakuwa si sawa sawa ukimlinganisha na yule mama ambaye hana matatizo ya afya ya akili. Lakini vile lishe, swala zima la lishe, lakini kwenye masuala mazima ya malezi na makuzi ya mtoto, mama ambaye ana afya ya akili, changamoto za afya ya akili, anakuwa hana uwezo mkubwa wa kutoa msaidizi kwa yule mtoto akakuwa vizuri kuliko mama mwenye changamoto hiyo ambayo alikuwa hana.
Kati ya hawa kwa ujumla, katika tafiti hii ya awali, wamama asilimia 30 walio na ujauzito walikutwa na matatizo ya awali na yale yaliyoendelea ya kiafya ya akili, na asilimia 26 kwa wale wamama ambao wameshajifungua. Lakini tofauti ilionekana kwamba asilimia 30 ya wale wamama ambao ni wajawazito lakini wanafanya kazi walikutwa na matatizo ya sonona na wasiwasi uliokithiri, tofauti na wale ambao wameshajifungua na wale ambao hawako katika ajira maalum, yani wamama wa nyumbani. Tafiti hii ya awali imeweza kutupatia taarifa muhimu ambazo tunategemea zitasaidia kuweza kufanya kazi hii kwa integration, yani kwamba afya ya akili ya mama wajawazito iweze kuwa katika kliniki ya mama wajawazito na waliojifungua kama huduma muhimu na ambayo inaweza kupatikana kwa ajili katika jamii yetu. Swala la afya ya akili limekuwa lina stigma.
Baada ya hili zoezi tumeona iko haja ya kufanya scale up, yaani kuendeleza huduma katika vituo vinginevyo kwa kuwapa mafunzo wataalamu ama manesi, madaktari pamoja na watoa huduma ya huduma ya mama na mtoto. Na hususan tunaweza tukasema kwamba tukifanya hivyo na tutaweza kuboresha afya ya mama mjamzito baada ya kujifungua pamoja na mtoto, kwa sababu ni mama ataweza kujielewa vizuri na ataweza kufata taratibu zote zile ambazo zinaofanya ziboreshe afya yake pamoja na mtoto, na pamoja tunaweza tukapunguza vifo vya mama wajawazito pamoja na mtoto. Yaani kwa sababu hii, ikiwa mama yuko makini, atakuwa anaweza kula chakula vizuri, ataweza kujishughulikia vizuri na ataweza kukabiliana na zile shida ambazo zinazomkabili kwa kila siku.
Shauri ya kwamba pale wanapomuona mama mjamzito, kwa upande wa baba kwamba aambatane naye yule mama moja kwa moja mpaka kituo cha afya. Hii itasaidia kuweza kugundua ama kuweka afya bora kwa yule mama, kwa sababu wengi ambao walikuwa wanakuja wakalalamika madai yao makubwa kwamba wababa wametelekeza katika hii huduma ambayo pia inawapelekea kwamba afya yao pia kudhorota. Mbili, kwa wale wanajamii wanapomuona mtu yoyote ambaye imetokezea hawamuelewi elewi ama hawamfahamu, japo kwamba ni mjamzito, tusichukulie yale mazoea tukasema kwamba ni hali ya kawaida. Hapana, tumwaishe hospitali ama kituo cha afya kwa taarifa zaidi, na kwa ile jamii husika sasa, na wao inawapasa kwamba pia wafike ili kuweza kutambua ya kwamba nini afya ya akili na vipi tunaweza tukamsaidia huyu mgonjwa kwa afya ya akili.
Funzo niliyopata, nimeweza kuwagundua shida awali Ajili ya mama kuweza kupata matibabu kwa haraka zaidi kabla ya tatizo kupata shida, ili mtoto kupata huduma ya mama vizuri na ukuaji wake vizuri.